Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Allah mbariki ustazi wetu Abu Muhsin kwa faida nyingi ambazo ametupa, na bila kukawia tutamkaribisha shekhe wetu wa pili ambaye ni Sheikh Abu Mansur Isa. Allah mhifadhi na kumbariki. Mada yake itakuwa ni ubora wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamkaribisha huku mbele, Allah mhifadhi na kumbariki.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الرحمن الغفار، مقلب القلوب والأبصار، عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. عباد الله، waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuyatanguliza maneno yetu kumsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye sifa zote njema na kamilifu anastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pia twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumswalia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tutajitahidi kuzungumza machache katika yale ambayo yamethibiti katika sunna ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama na baadhi ya athari ambazo zimethibiti katika kuonyesha ubora wa maswahaba na nafasi yao, na wanastahiki kupewa heshima gani, wanastahiki kupewa nafasi gani. Kabla sijaingia hapo katika hilo moja kwa moja, nilikuwa napenda kwanza kuzungumzia pointi kidogo katika yale ambayo aliyazungumza ndugu yangu kaka yangu Abu Muhsin, Allah muhifadhi, alipozungumzia kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, pindi ambapo alipozungumza ya kwamba sahibul haq yakfihi dalilun wahid, mtu ambaye ni mtu wa haki, ambaye anaitafuta haki na anataka kuijua haki, dalili moja inafanyeje? Inamtosheleza. Na sahibul hawa, mtu ambaye anafuata matamanivu ya nafsi yake, wala haitafuti haki wala hataki kuijua haki, la yakfihi alfu dalil, dalili 1000 hazimtoshelezi. Hili ni jambo ambalo ndugu yangu aliligusia na ni jambo lizito, na haswatan ukitazama katika zama ambazo tumefikia ndani yake, hapa panatugusa sana, hapa panatugusa sana. Sasa tungependelea kutoa nasaha au ukumbusho kwa wale watu ambao wanaitetea haki, wale ambao wanaitetea sunna na wanakaa mstari wa mbele kabisa katika kuibainisha haki kwa watu. Niweze tu kuwaambia waweze kuwa na subra, kwa sababu katika hii kauli ya Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala unapata ibra fulani ya kwamba wakati mwingine usijichoshi sana kwa mtu ambaye asiyetaka kuijua haki, kwa sababu hata ukitoa dalili 1000 maadamu yeye hataki kuijua haki, basi unajichosha bure. Almuhimu we bainisha haki kwa kiwango na kiasi kile ambacho Allah amekupa taufiki ya kuibainisha. Wakati mwingine usitumie nguvu, na hili linatokea katika baadhi ya watu ambao wanaibainisha haki na kuitetea haki, kuitetea sunna sawasawa, kupatwa na hasira. Wakati mwingine mtu anatupa control kichwani. Wakati mwingine nafikia mtu unazungumza maneno ambayo si mazuri. Kwa hiyo mtu upo kwenye haki, tulia, Maadamu unajijua upo kwenye haki, kwa nini usitulie? Wewe bainisha haki, mtu hata kama asikuelewi, usitaki kuleta ugomvi wala kupigana nini na kadhalika. Wewe fuata yale ambayo umeelekeza katika kitabu na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kupitia haya maneno ya al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala tunapata ibra ya kwamba wakati mwingine usitumii nguvu sana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wakati mtume anaifikisha da'wa yake, Allah alimwambia Mtume Muhammadi, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe haumuongozi yule ambaye unayemtaka wewe. Yule ambaye unayemtaka wewe haufanyi nini? Haumuongozi, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi man yasha. Allah anamuongoza yule ambaye anafanyaje? Anamtakaye. Kwa hiyo wewe kuwa na subra. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kuweza kufikisha da'wa yake, na hasatan akianzia kwa wale ndugu zake wa karibu, pindi ambapo Allah alimwamrisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akimwambia, wa andhir ashirataka alaqrabin, na uanze kuwalingania na kuwatahadharisha wale ambao ni ndugu zako wa karibu. Mtume alilifanya hilo na kuwaita ndugu zake wa karibu, ambaye alikuwa ni wa kwanza kumtukana na kumwambia maneno mabaya ni ammi yake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Abu Lahab, ambaye ni ndugu wa baba yake, ndugu wa karibu, ameanza kumpiga vita. Na hili ni jambo ambalo linauma kuona mtu wako wa karibu ndo anaanza kufanya nini? Kukupiga vita. Mtume alitukanwa, akaambiwa maneno machafu, akapitia kila aina ya misukosuko katika kubainisha haki na kuwaongoza watu katika tauhidi. Kwa hiyo na nyinyi mjitazame katika hali ambayo mmo ndani yake ya kuwaongoza watu kwenye sunna na kuwabainishia watu sunna. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambiaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokana na ile huzuni na shida ambazo anazipitia Mtume Muhammad, alimwambiaje? Wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, kuwa na subra, kuwa na subra kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihukumu kwako, yale ambayo yanakutokea katika masaib, yale ambayo yanakutokea katika shida, isbir, kuwa na subra. Allah anamuhakikishia, anamwambia fa innaka biayunina, hakika wewe upo kwenye macho yetu, tunakuona yale yote ambayo unayapitia ya Rasulullah, mimi Allah nakuona. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kuwa na nini? Kuwa na subra. Kisha Allah kafika anamwambia wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, na pindi ambapo unaposimama kuliendesha jambo lako, basi wewe huna isipokuwa ni kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika dawa ambayo tulikuamrisha wewe kufikisha. Kwa hiyo wewe sahibu sunna, mtu wa sunna, pindi ambapo unakwenda kuibainisha haki na sunna, jaribu wewe kwanza kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, umsabih Allah kama namna Allah alivyomwamrisha nani Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hilo uwe na subra kama alivyoamrishwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ni hilo ambalo nimependa kuligusia kwa watu wa sunna, tujitahidi tuwe na subra. Wakati unaibainisha haki utatukanwa, utazungumzwa kwa mabaya, watakwambia we ni mushaddidi katika dini. Katika ulimwengu ambao tumefikia ndani yake au kwenye nyakati tumefika, kushikamana na dini ndio kukaza dini. Na wakati kukaza dini sio hivyo, kukaza dini ni kuleta kitu kipya ambacho hakipo katika dini. Huko ndio kukaza dini, huko ndio kukaza dini. Lakini mtu kufuata haki na kushikamana na dini, huko sio ndio kukaza dini. Kwa hiyo tuweze kuwa na subra katika kuibainisha haki. Na ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ambalo tuweze kulitambua ni kwamba itikadi ya mtu kuitakidi uadilifu wa masahaba ridwanullahi alaihim wa fadlihim, na pia vile vile kuitakidi fadhila zao ambazo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa madhhabu ahli sunnati wal jamaa. Hiyo ndiyo madhhabu ya ahli sunnati wal jamaa, pindi ambapo utakapoitakidi na kuamini uadilifu wa maswahaba ridwanullahi alaihim. Ndugu yangu Abu Aziz atakapokuja hapa atabainisha baadhi ya makundi ambayo hayakiri uadilifu wa maswahaba na kusema ya kwamba maswahaba wote hawakuwa waadilifu, kuna wale ambao walikuwa si waadilifu miongoni mwao, na hiyo ni itikadi ambayo iko kinyume na itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo itikadi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ni mtu kuitakidi uadilifu wa maswahaba wote kwa ujumla. Hiyo ndiyo itikadi sahihi. Wadhalika lima athna Allahu ta'ala alayhim fi kitabihi, na hilo ni kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwasifu kwayo maswahaba ridwanullahi alayhim katika kitabu chake. Wanataqat bihi sunnatu nabawiyatu fi madhihim, na pia vile vile na yale ambayo yalikuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kuwasifia maswahaba ridwanullahi alayhim. Kwa hiyo zipo adilla nyingi, miongoni mwazo kuna zile ambazo ndugu yangu ametangulia kuzungumza hapa, na piko zile chache ambazo tutazileta huko mbele katika kuonyesha namna maswahaba ridwanullahi alaihim waliweza kusifiwa katika sunna ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Watawatarat hadhihi an-nusus fi kathirin min السياقات مما يدل دلالة واضحة على أن الله سبحانه وتعالى habahum min alfadail. Na pia vile vile zimekuja katika hizo dalili nyingi ambazo zimekuja kuwa kama dalili ya kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwapa maswahaba fadhila zilizokuwa nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa na kuwamiminia maswahaba ridwanullahi alaihim fadhila zilizokuwa nyingi. Wa khassahum min karimi alkhisal, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwapa sifa haswa maswahaba ridwanullahi alaihim na kuwazungumza kwa uzuri, kwa tabia njema na sifa njema ambazo walikuwa nazo maswahaba ridwanullahi alaihim. Ma nalu bihi dhalika sharaf alali, kupitia mwenendo wao na sifa yao iliyokuwa njema maswahaba ridwanullahi alaihim wakapata kwao hii sharafu na utukufu ambao wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yale ambayo waliyafanya ridwanullahi alaihim. Wa tilka almanzilata arrafi'a indahu, na pia vile vile na hiyo nafasi iliyokuwa juu ambayo wameipata kwake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mwenendo wao na sifa zao maswahaba ridwanullahi alaihim. Wa kama anna Allah subhanahu wa ta'ala yakhtaru lirisalatihi almahalla allaiqa, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kama namna Allah subhanahu wa ta'ala anachagua ujumbe wake au anauchagulia ujumbe wake kufika sehemu ambayo ni sahihi, sehemu ambayo inaambatana kabisa na risala ile ambayo anaituma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anachagua katika waja wake sehemu ambayo atakuja kuweka nini? Risala yake, sehemu ambayo atauweka ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yakhtaru liwirathati nubuwati man yaqumu bishukri hadhihi an-ni'ma, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye anachagua ule urithi wa mtume au ule urithi wa mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anachagua ni nani ambaye atakuja kutumia ile neema kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumshukuru Allah kivipi katika ile neema? Yule ambaye atakayekuwa mwadilifu katika kufikisha kile ambacho wamefikishiwa na mtume wao. Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka risala yake kwa watu ambao watakuwa ni waadilifu, wataifikisha haki kama ilivyobainishwa. Wayaliqu lihadhihi alkarama, na Allah subhanahu wa ta'ala anaweka ule urithi wa mtume kwa wale ambao wanafaa kupewa hiyo karama. Allah anaiweka risala yake kwa wale watu ambao wanafaa kupata hiyo karama ya kupata urithi, wa nani? Wa mtume, kama jinsi walivyo maswahaba ridwanullahi alaihim kwa nani? Kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama.
Kwa hiyo Allah hajakosea kuwaweka pale maswahaba kuwa ndio ambao watakaochukua urithi wa nani? Wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama moja kwa moja, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi kwa ile sehemu ambayo anaweka ujumbe wake na risala yake ambayo anataka kuifikisha kwa waja wake. Allah anajua. Kwa hiyo Allah kumpa risala yake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mjuzi zaidi, aliona huyu hapa ndiye anafaa kufikisha ujumbe huu, na kuwachagua maswahaba kuwa ndio ambao watakaoipokea ile risala na kurithi ile risala kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni dalili tosha ya kwamba hawa maswahaba ridwanullahi alaihim wametukuzwa na kuinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kuna yule ambaye anaweza akasema ya kwamba Allah anakosea au Allah anajidanganya au Allah hajui yale ambayo yanapatikana katika nafsi zetu, au Allah hajui yale ambayo yatakayotokea, au Allah hatujui sisi? Allah anatufahamu sote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwateua maswahaba ridwanullahi alaihim, aliwachagua maswahaba ya kwamba wao ndio wataupokea ule urithi moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu, analitambua hilo vyema kabisa sehemu ambayo anaweka risala yake Rabbul Izzati wal Jalal. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn al-Qayyim Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, katika kitabu chake Tariqul Hijrataini wa Babu As-Saadataini, anasemaje Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala? Anasema fallahu subhanahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, a'lamu haythu yaj'alu risalatihi aslan wa mirathan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatambua sehemu ambayo anaweka ujumbe wake, sehemu ambayo anaweka risala zake Allah subhanahu wa ta'ala, aslan wa mirathan, kwenye asli ambayo asli inakuwa inapatikana kwa watu gani? Asli ya risala ya Allah inapatikana kwa watu gani? Kwa mitume na manabii, ndiyo asli. Wa mirathan, na urithi wa ile risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaorisi risala ambayo Allah amempa mtume wake ni wale wanafunzi wake ambao wanamfuata nani? Mtume. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi kwa wale ambao waliwaweka kama warithi wa ile risala ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ulioje ukubwa na utukufu ambao wamepewa maswahaba ridwanullahi alayhi. Kwa nini haikukuwa mimi na wewe tuwe pale? Allahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi, na hawa aliwafadhilisha na Allah aliwapa taufiki katika khair. Kwa hiyo Ibn al-Qayyim anasema Allah anajua zaidi sehemu ambayo anaweka ujumbe wake asli kwa mitume na manabii, na pia mirathi ambayo ni wale wanafunzi wao wanarithi ule ujumbe. Mpaka leo tumekwenda tunanukuliwa dini yetu, tumeijua sunna kupitia maswahaba ridwanullahi alaihim. Fahuwa a'lam biman yasluhu litahammuli risalatihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi, anamtambua yule ambaye anayeweza kuibeba risala yake. Allah ndiye mtambuzi wa hilo. Kama amemkabidhi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, basi ameweka nafasi yake, na kama amewachagua maswahaba kuwa warithi wa kwanza wa kuipokea ile risala, Allah ameiweka kwenye nafasi yake, na nafasi ambayo iliyokuwa bora na iliyokuwa ya kheri zaidi. Fayuaddiha ila ibadihi bil amanati wan nasihati wa ta'dhimi al-mursali wal qiyami bihaqqihi. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamu yule ambaye anaweza kubeba uzito au kuibeba risala hiyo vizuri na akaitekeleza na akaifikisha kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala Kwa amana iliyokuwa nzuri, kwa amana iliyokamilika, bila kupunguza kitu wala kuongeza kitu. Kwa hiyo anafikisha risala ile kwa uadilifu, na ndio maana katika itikadi za Ahlu Sunnati wal Jamaa ni kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama hakufanya khiana katika kufikisha ujumbe wake. Lakini leo kuna wale ambao kana kwamba wana itikadi ya kwamba mtume alifanya khiana katika kufikisha risala ya Allah, wanamzulia mtume uongo, wanazua katika dini vile ambavyo havikuthibiti katika dini, wanamfanyia mtume yale ambayo mtume yeye mwenyewe binafsi hakujifanyia. Wanakuja kumfanyia maulidun nabii, kuja kumfanyia maulid, mtume hakufanya. Bimaana wewe tazumu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khana fi risalatihi, ya kwamba wewe unaitakidi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweka khiana kwenye risala ambayo alipewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni itikadi potovu kabisa. Kwa hiyo itikadi sahihi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka risala yake kwa yule ambaye atakayetekeleza amana vyema, atakayeitekeleza amana sawasawa bila kuongeza kitu wala kupunguza kitu katika risala ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile wa ta'adhimil mursal, na kukitukuza kile ambacho ametumiwa. Allah amejua ya kwamba hawa maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio ambao wataitukuza hii risala ambayo nimeituma kwao. Na ndio maana ukitazama maswahaba ridwanullahi alaihim, namna walivyokuwa wakitekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna walivyokuwa wakifata sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ni mambo ambayo hatuwezi tukayafikia sisi hata kiwango kidogo. Kwa hiyo Allah aliyajua ya kwamba wale wanastahiki kuwa ile nafasi. Allah alijua ya kwamba hawa ni waadilifu, wanastahiki ile nafasi. Kwa hiyo asiji mtu akaja kuwatukana maswahaba ridwanullahi alaihim, yeye ni nani mbele ya maswahaba? Asiji mtu akaja kuwatusi maswahaba ridwanullahi alaihim, yeye ni nani? Kwa hiyo hawa ni watu ambao tayari Allah subhanahu wa ta'ala aliwatukuza na kuwapa nafasi iliyokuwa bora, na Allah aliwachagua kwa ujuzi wake yeye Rabbul Izzati wal Jalal, kwa sababu yeye ndiye mtambuzi, anajua kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile Allah alitambua yule ambaye atakayesimamia haki ya hiyo risala, kuitekeleza vilivyo, wasabri ala awamirihi washukri lini'amihi. Na Allah alitambua wale ambao watakuwa na subra katika amri zake Rabbul Izzati wal Jalal. Tazama subra ya maswahaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu, anajua haithu yaj'alu risalatahu, pale ambapo anapoweka risala yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na laiti masahaba ridwanullahi alaihim wasingelikuwa waadilifu katika kufikisha risala yao, basi hii dini ambayo imetufikia sisi hatungeiona. Kwa sababu ya uadilifu wao waliifikisha dini kiuadilifu kama walivyoipokea kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na pia vile vile wakawa ni wenye subra kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwaamrisha. Wataqarrubi ilaihi, na pia vile vile Allah ameiweka risala kwa wale ambao wataitumia kwa kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah alitambua waman yasluhu minal umami limadha liwarathati rusulihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatambua wale ambao ni wabora na wanastahiki katika nyumati zote. Allah anawajua vizuri wale ambao wanastahiki katika nyumati au katika karne zote. Allah anawatambua wale ambao ni warithi wa mtume. Allah anawatambua wale ambao wanafaa kuwa ile nafasi. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kuwaweka maswahaba ridwanullahi alaihim kwenye nafasi ya kumrithi mtume mwanzo, kwenye hatua ya kwanza ya kumrithi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Allah hajakosea.
Kwa hiyo asiji mtu hata mmoja akaja kukupeleka huku, unaona maswahaba sijui ilifikia wakagombana, ilifikia wakafanya nini, ilifikia yani anakuja anataka kupeleke huku, akupeleke huku, akupeleke huku. Subhanallah. Na ndio maana ikiwa kama wakati tutaturuhusu, tutakuja kuzungumzia baadhi ya athari na baadhi ya dalili za kuja kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe maswahaba ridwanullahi alaihim kwa yale ambayo yaliyojiri baina yao. Dalili ipo tena ya wazi kabisa katika Suratu Tauba, aya iko wazi kabisa. Kwa hiyo tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuwachagua maswahaba na kuwaweka pale waweze kuipokea risala ya mtume moja kwa moja, Allah subhanahu wa ta'ala hajakosea, Rabbul Izzati wal Jalal. Wa hamli ma balaghuhu an rabbihim, na pia vile vile kuyabeba yale ambayo walioyafikisha kutoka kwa Mola wao ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana anasema As-Saadi rahimahullahu ta'ala katika maneno yake marefu mwishowe anasema ya kwamba la yadau fadlahu inda man laysa lahu ahlun, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haiweki fadhila yake Rabbul Izzati wal Jalal kwa yule ambaye hastahiki kupewa fadhila hiyo. Bimaana Allah akiiweka fadhila yake sehemu au kwa watu fulani, bimaana hao wanastahiki kupewa hiyo fadhila. Kwa hiyo tunaitakidi ya kwamba maswahaba ridwanullahi alaihim wamestahiki kupewa hizo fadhila ambazo walifadhilishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mambo ya kuwachukia kadha wa kadha na kuwasema vibaya, hapana. Sisi tunaitakidi ya kwamba maswahaba ridwanullahi alaihim nafasi waliopewa na Allah na fadhila walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wanastahiki hilo. Na ndiyo maana As-Saadi rahimahullahu ta'ala anasema ya kwamba Allah haweki fadhila zake kwa yule ambaye laisa min ahlihi, ambaye sio ambaye anastahiki hizo fadhila. Waqad shahida lahum bilfadli sayyidul bashari wa imamu rusuli wal anbiya, na pia vile vile ameshahidilia hilo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kwa maswahaba ya kuwa wana ubora na fadhila, ambaye huyu ni sayyidul bashar, kiongozi wa hawa wanadamu wote, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na ambaye tena ni kiongozi wa mitume na manabii Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Faqad kana shahidan alayhim fi hayatihim, hakika Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kana shahidan alayhim, alikuwa ni shahidi kwa maswahaba ridwanullahi alayhim katika uhai wake. Bimaana yale ambayo maswahaba ridwanullahi alayhim waliyafanya, yale ambayo maisha ambayo maswahaba ridwanullahi alaihim waliyaishi, Mtume aliyashuhudia kwa macho yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Mtume na akakiri ubora wake na fadhila zao hawa maswahaba ridwanullahi alaihim, kwa sababu waliwaona yote ambao walioyafanya. Laiti wasingekuwa ni watu bora na Mtume aliwashuhudia na kuwaona, basi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama asingekiri na kushuhudia ubora wa maswahaba ridwanullahi alaihim. Yara tadahiyatihim, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona juhudi zao ambazo walikuwa wanazifanya maswahaba ridwanullahi alaihim, na pia vile vile na akawa anahakikisha na kuthibitisha ukweli wa azima zao ambazo zilikuwa ndani ya nyoyo zao maswahaba ridwanullahi alaihim. Fa arsala sallallahu alayhi wasallam kalimatin baqiyatin fi sharafi ashabihi wa hubbihi lahum. Kwa hiyo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akawa ameyatoa maneno ambayo yanakuja kuonyesha maneno ambayo yatakayobaki na kudumu, ambayo yanakuja kuonyesha utukufu wa maswahaba ridwanullahi alaihim na kuja kuonyesha mapenzi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwa maswahaba zake. Tuitazame hadithi kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ambapo anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Mtume anasema ya kwamba Msiwatukani maswahaba zangu mimi. Hii kauli inakuja kuthibitisha nini? Inakuja kuthibitisha mapenzi ya Mtume kwa nani? Kwa maswahaba ridwanullahi alaihim. Ndugu yangu Abu Muhsin alipokuwa hapa aliwauliza, kuna yule ambaye anaweza karidhia mama yake kutukanwa? Mlisema nini? Haiwezekani. Hauwezi ukaridhia mama yako kufanya nini? Kutukanwa. Bimaana na ambao watakao mtukana mama yako utawakataza wasimtukane kwa vyovyote uwezavyo. Tunaelewana vizuri? Kwa nini hauridhii mama yako watukane? Kwa kitu gani? Kwa sababu gani hauridhii mama yako kutukana? Kwa yale mapenzi ambayo upo nayo kwa nani? Kwa mama yako. Kwa hiyo Mtume hii kauli yake kusema la tasubbu ashabi, msiwatukani maswahaba zangu, dalalatun ala hubbihi li ashabihi, ni dalili ya kuonyesha mapenzi ya Mtume kwa maswahaba zake, kiasi ambacho Mtume haridhii maswahaba zake kufanyaje? Kutukanwa. Hii ni dalili tosha ya kwamba Mtume anawapenda watu gani? Anawapenda maswahaba ridwanullahi alaihim. Kisha Mtume akaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba lau mmoja wenu atoe kiwango sawa na mlima wa Uhud, dhahabu tu anatoa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye anaweza akafikia kiwango cha ujazo wa mkono wa kile ambacho alikitoa sahaba radhiyallahu anhu. Hawezi akafikia kiwango hicho cha swahaba ambaye alitoa kiwango kidogo sawa na kile ambacho anakiweka mkononi anatoa. Wewe umetoa mlima wa Uhud ambao ni dhahabu tupu, hautofikia kile kiwango alichokitoa sahaba ridwanullahi alayhi radhiyallahu anhu kidogo, hautofikia kiwango hicho, wala nasifahu, wala hautofikia hata nusu ya kile ambacho amekitoa sahaba mtukufu wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alafu wewe huyo ambaye Mtume amekuzungumzia haya maneno, unakuja na unasimama mbele za watu unaanza kumtukana sahaba. Hivi una akili kweli? Akili zinafanya kazi? Haya maneno ambayo Mtume amezungumza huyafahamu wala huyajui wala hujayaona haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wakati ukituruhusu pako maneno mazuri sana ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lakini yako mwisho mwisho, ndio bahati mbaya na wakati huko unakwisha. Mada ni ndefu, huenda siku nyingine tukipataga fursa tutaizungumzia insha Allahu ta'ala. Kwa hiyo haya maneno ya Mtume Muhammad sallama ni dalili ya kuonesha utukufu wa maswahaba, na pia vile vile dalili tosha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwapenda maswahaba zake ridwanullahi alaihim. Na pia vile vile Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Kifayatu fi ilmi riwaya, anasemaje? Anasema ya kwamba law lam yarid min Allah azza wa jalla wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam fihim shay'un mimma dhakarnahu, ya kwamba lau hakingethibiti chochote kile kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ambacho kwa yale ambayo tuliyoyataja, ambacho kinakuja kuonyesha fadhila na utukufu na nafasi ya maswahaba ridwanullahi alaihim, tuchukulie ya kwamba hapange kuwa hadithi wala aya ambayo inakuja kuthibitisha na kuonyesha nafasi ya maswahaba ridwanullahi alaihim. Ndio anasema Al-Khatib Al-Baghdadi, anasema ya kwamba isingetokea aya wala hadithi ya kuonyesha fadhila na utukufu na nafasi ya maswahaba ridwanullahi alaihim. Anasemaje sasa? Sikiliza, kitu gani ambacho kingetokea? Yeye msimamo wake na maelezo gani ambayo anayatoa au maelekezo ambayo anatutolea. Anasemaje? Anasema la aujabati alhalu allati kanu alaiha min alhijrati waljihadi wanusra, basi ile hali ambayo maswahaba walikuwa ndani yake ya wao kufanya nini? Wao kufanya hijra, zile hijra ambazo walizifanya. Walifanya hijra ya kwanza kuelekea Habasha, wakafanya hijra ya pili kuelekea Habasha, hawa maswahaba ridwanullahi alaihim, na wakakutana na vingi katika muanat, walikutana na matatizo mengi, walikutana na vitu vingi, na wakafanya hijra na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hijra ya kuelekea Madina. Kwa hiyo haya ambayo yametokea, Katika hijra ambayo waliifanya maswahaba ridwanullahi alaihim, haya yangekuja kulazimisha au kuwajibisha jambo gani? Tunaanza kuyataja hayo mambo sasa. Anasema ya kwamba yale ambayo walikuwa ndani yake maswahaba katika hijra na jihadi ambazo walizifanya na nusra ambazo walizifanya kwenye Uislamu, wa badhli al-amwal, na pia na kujitolea kwa mali ambao walikufanya katika Uislamu, wa qatli al-abai wal aulad, kuna wale ambao walipambana na kupigana na baba zao na watoto wao hadi kufikia kuuana kwa ajili ya Uislamu. Hawa ni maswahaba ridwanullahi alaihim. Walmunasahati fi din, na pia vile vile na katika kunasihiana katika dini maswahaba ridwanullahi alaihim. Wa quwwati al-imani wal yaqin, na ile nguvu ya imani na yaqini waliokuwa nayo maswahaba ridwanullahi alaihim. Haya yote ni katika baadhi ya sifa na hali ambazo maswahaba walikuwa nazo. Kwa hiyo hata kama isingekuja dalili katika Qur'ani au dalili katika sunna ya kuonyesha fadhila na utukufu wa maswahaba ridwanullahi alaihim, haya ambayo walikuwa nayo katika hali zao, haya ambayo walikuwa nayo na waliyafanya katika kheri, haya yangelazimisha kuonyesha na kuthibitisha kitu gani? Alqat'a ala adalatihim, kuonyesha kabisa uadilifu wa maswahaba ridwanullahi alaihim. Hilo lilikuwa linatosha kuonyesha uadilifu wa maswahaba ridwanullahi alaihim. Ukitazama namna walivyofanya hijra, ukitazama namna walivyotoa mali zao, ukitazama namna walivyopambana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukitazama namna walivyokubali kutengwa na ndugu zao, baba zao, watoto wao kwa ajili ya dini ya Uislamu, haya yangetulazimisha sisi kuona nafasi ya uadilifu wa maswahaba ridwanullahi alaihim. Haya yangetutosheleza bila hata kuja dalili katika kitabu na sunna. Haya yangetutosheleza kuona ya kwamba hawa ni waadilifu bila shaka. Wali'tiqada linazahatihim, na pia vile vile kuweza kuitakidi ule utukufu wao au namna walivyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahum afdalu min jami'i almu'addilina walmuzakkina alladhina yaji'una min ba'dihim abadal abidina. Na pia vile vile na kuitakidi ya kwamba hakika hawa masahaba ridwanullahi alaihim wao ni bora kuliko wale wote ambao mnawatambua katika waadilifu na wale ambao wamejitakasa na kujitukuza mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliokuja baada yao masahaba ridwanullahi alaihim milele kuendelea mpaka huko mbele, mpaka siku ya Kiyama. Hakuna wale ambao katika ummati huu baada ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama mpaka gisi kiyama kitasimama, hakuna wale ambao watakuja kuwa bora au juu ya maswahaba ridwanullahi alaihim. Na hayo yamethibitishwa katika hadithi ambayo tumemaliza kuizungumza kabla hapo nyuma. Tumeizungumza hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Haya ni maneno mazuri sana ambayo aliyazungumza Al-Khatib Al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Kifayatu fi ilmi riwaya. Katika hiki kitabu aliyazungumza haya maneno. Walau dhahabna nasrudu mawaqifahum allati nasaru fiha al-islam au nasaru fiha ad-din, tukikwenda au tukichukua hatua ya kusema tuweze kuhesabu na kupanga kimoja baada ya kingine katika hali na mawaqifu ambazo walizipitia au mitihani ambayo maswahaba waliipitia katika kuinusuru hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'malahum allati istahaqqu biha ar-rif'a, na matendo yao ambayo waliyafanya ambayo walistahiki kwayo kutukuzwa hayo matendo ambayo waliyafanya, walmanzilata al-aliya, na pia vile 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 ambavyo walivifanya vilipelekea wao kuweza kupata nafasi iliyokuwa juu mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti tungechukua hatua ya kuyahesabu na kuyapangilia hayo yote ambayo masahaba ridwanullahi alaihim waliyafanya katika kuinusuru dini, lama kafatna almajallatu tiwal, majalla magazeti makubwa makubwa hayangetosheleza katika kuzungumzia yale ambayo waliyafanya maswahaba kwa ajili ya hii dini. Faqad kanat hayatuhum Kulluha fi sabilillahi ta'ala, hakika maisha ya maswahaba ridwanullahi alaihim yote yalikuwa ni fi sabilillah. Walikuwa wanafanya yale wayafanyayo, yale wayatendayo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sikiliza gisi anasema sasa, anasemaje? Wa ayu qirtasin yasau hayata almiati min alsahabati alladhina mala'u ad-dunya bil khairi was-salahi. Nani kurasa ipi au karatasi ipi ambayo ina uwezo wa kubeba historia na matokeo ya wale mamia ya maswahaba ridwanullahi alaihim, ambayo maisha yao hayo maswahaba ridwanullahi alaihim waliyatekeleza kwa kuijaza dunia bil khairi wasalahi, kwa kheri na wema uliokuwa mkubwa. Ni karatasi au kurasa gani ambayo ina uwezo wa kuandika na kuyakamilisha hayo yote ambayo waliyafanya maswahaba ridwanullahi alaihim? Kwa hiyo acha tumalizie, kwa sababu muda umekwenda, tumalizie kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambapo hii kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu baadhi ya wapokezi wanasema ya kwamba isnadi yake ndani yake kuna dhaifu, kuna udhaifu, lakini wakasema ya kwamba maana ya haya maneno ambayo Ibn Mas'ud au yamenasibishwa kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni maana ambayo iliyokuwa sahihi na ni maana ambayo inafaa na ya muhimu zaidi. Wanasemaje? Ya kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ya kwamba inna Allaha nadhara fi qulubil ibad, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametazama kwenye nyoyo za waja wake. Allah ametazama kwenye nyoyo za waja wake, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama khaira qulubil ibad, akaweza kuona ya kwamba moyo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ndiyo moyo uliokuwa bora kuliko nyoyo zote za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fastafahu linafsihi, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemchagua Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, akamchagua kwa jambo gani? Kumpa risala, kumpa risala. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah anajua pale ambapo anapoweka nini, anapoweka risala yake. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anaendelea akisema fabta'athahu birisalatihi, Allah akawa amemtuma mtume na risala yake na ujumbe wake. Thumma nadhara fi qulubi alibad, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatazama kwenye nyoyo za waja wake. Baada qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, fawajada quluba ashabihi khairu qulubi alibad, akawa ameona ya kwamba nyoyo za wale masahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ndiyo nyoyo zilizokuwa bora baada ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kuliko waja wake wote, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, akawa amewajalia kuwa ni mawaziri wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, au kuwajalia kuwa hawa ndio warithi wanamrithi nani? Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Yuqatiluna ala dinihi, wanapambana kwa ajili ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fama raa almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasanun, na kile ambacho Waislamu wanachokiona kuwa ni bora na kuwafikiana ya kwamba ni kizuri, basi na kwa Allah pia vile vile ni kizuri. Na hapa makusudio wanaokusudia hapa ni watu gani? As-sahaba, maswahaba ridwanullahi alaihim. Kile ambacho maswahaba walikubaliana, walikuwa na itifaki ya kwamba ni kizuri na wakakitekeleza, basi na kwa Allah hicho kitu ni kipi? Ni kizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo anazuka mtu mmoja eti maswahaba wamefanya bid'a, maswahaba wameleta bid'a, maswahaba wamezua katika dini. Maswahaba wamezua katika dini. Subhana al-Malik al-Quddus. Allah waongoze hao watu.
Wama raau sayyi'an fahuwa inda Allahi sayyi'un, na yale ambayo waliyaona kuwa ni mabaya basi na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni mabaya. Yale ambayo waliwafikiana kuwa si mazuri na ni mabaya, basi na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulikuwa na mengi ya kuweza kufikisha, yamebaki mambo mengi sana ambayo nimependelea kuweza kuyafikisha, lakini wakati hauruhusu kuendelea, tutasimamia hapa. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa taufiki ya kuiona haki na aturuzuku kuifata haki. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala rasulillah wa ba'du. Tunamshukuru ustazi wetu na shekhe wetu Abu Mansur Isa, Allah azidi kumhifadhi na kumbarik. Tungependelea kumkaribisha shekhe wetu ustazi wetu Abu Turab Muhammad, Allah mhifadhi. Naye shekhe wetu insha Allah taala, mada ambayo atakayozungumzia ni ubora wa sahaba Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa tunamkaribisha shekhe wetu akaribia huko mbele, Allah azidi kumhifadhi na kumbariki.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.